Hizi.
Salama baba. Bazima.
Namshukuru Mungu, sijui mwe.
Ah, si tuko sawa, tunashukuru Mungu.
Mungu asifiwe sana.
Ndio, ndio. Sasa ba mtumishi, mimi niko na kesi nataka kuuliza.
Ndio. Mhm.
Miye natoaka cha kumi kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Natoa sadaka, siwezi enda mkanisa bila kutoa sadaka.
Ndio.
Sasa mimi naona mashida ziko mingi sana mnyumba yangu, magonjwa haiishi mpaka nasikia sasa vile naanza kuzofika moyo.
Mhm. Ndio, ndio.
Sasa wa mtumishi, nifanye aye? Njo swali yangu niko nayo, nifanye aye? Uniambie nifanye aye, niache kwenda kukanisa wala nibaki tu munyumba? Juu naona sasa vile iko saa Mungu anisikii tena. Unaona nifanye wa mtumishi?
Asante sana. Namshukuru Mungu. Hiyo ni swali nzuri ambayo inatatiza watu. Watu wanakwenda kanisani, watu wanamtolea Mungu, watu wanamwabudu Mungu, lakini shida haziishi, matatizo hayaishi, changamoto haziishi, na hiyo inafanya watu wengine kurudi nyuma kiimani, na wengine waliishaacha kumwabudu Mungu. Lakini nikwambie kwamba dada yangu, Mungu tu ndo wa milele. Hakuna shida yoyote ambayo ni ya milele. Mungu tu ndio wa milele. Na nitakwenda kushauria kupitia kitabu cha Samueli wa kwanza sura 1, kama utaniruhusu kwa muda wako nitakushauria ili kwamba na wengine ambao wako wanatutazama muda huu wapate vile vile kufaidika kwa mashauri haya kupitia ulizo ambayo uko nayo, ya kwamba Mungu tu ndio wa milele, shida haiko ya milele.
Okay.
Vile vile katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 1 na mstari wake wa kwanza utasoma kwa jina la Yesu. Vile vile nitakuomba kwa muda wako, tutasoma kirefu kidogo. Inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake lilikuwa akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tahu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Lakini Hana hakuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto, Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake kwenda mwaka kwa mwaka kwenda kumsifu Mungu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikilisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alivyo mchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini?
Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi katika kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana katika akilia sana, akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kumkumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapo mpa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Amen.
Amen.
Basi kama vile ulivyouliza mshikazi wa Mungu, nikakwambia kwamba hakuna jaribu lolote ambalo ni la milele. Mungu tu ndiye wa milele. Hizi ni habari za mjakazi wa Mungu huyu Hana. Basi na mimi nitakwenda kushauria kupitia habari hii ili kwamba ufarijike na kuwa na moyo wa ushujaa.
Mm.
Basi Mungu, nilivyosikia habari za huyu mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu Ana, huyu bwana Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Penina na wa pili akiitwa Ana. Basi Biblia inasema ya kwamba huyu Ana alikuwa na watoto, alikuwa hana watoto, Penina alikuwa na watoto. Na haikukuwa hivi kwa mwaka mmoja, haikukuwa hivyo kwa miaka miwili wala mitatu, ni baada ya miaka ya kutosha. Sasa na huyu Ana alikuwa anakwenda hekaluni, alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa anamtolea Mungu zabihu na sadaka vile vile huko mjini Rama katika kanisa la Shilo. Basi lakini Mungu hakuangalia kule kutoa kwake wala kuingia kwake wala alivyoomba. Mungu ambacho alikuwa anaangalia, alikuwa anatafuta kujijengea jina. Mungu alikuwa anataka kujitwalia ushindi. Mungu alikuwa anataka kujitwalia sifa. Alikuwa anataka kujitwalia utukufu kupitia hili jaribu. Na ikiwa nani huyu Penina kama hangelikuweko pale, kama Penina hakuwa anamchokoza, kama Penina hangekuwa anamchamba huyu Ana, Ana hangelipata nguvu na ile courage, au hangekuwa na ile moyo wa ushujaa wa kusimama na kumtafuta na kutafuta uso wa Mungu. Kumbe kwa upande mwingine, dada yangu na mpendwa wetu anayetusikiliza, jaribu ndio linakuwa linatufanya kutuweka karibu sana na Mungu. Sasa nikwambia Mungu tu ndio wa milele. Kama jaribu asingelikuwepo, huyu Penina kama hangelikuweko, inawezekana kwamba Hana vile vile angejisahau. Ana angejisahau na angeona kwamba ni kawaida, ye ni tasa, na hangelichukua hatua ya kutafuta uso wa Mungu ili kwamba apate suluhisho kwa shida ambayo ilikuwa inamsonga. Lakini Mungu akamtilia karibu yake huyu Penina. Penina ikawa jaribu kwa Ana ili kwamba Ana awe na moyo wa usujaa ya kutafuta uso wa Mungu, ili kwamba Mungu awe suluhisho kwa ile jaribu ambalo limempata. Ikawa hivyo tena, na Biblia inasema hapa ya kwamba kila alipokwenda kumwabudu Mungu, hivyo ndivyo Penina aliendelea kumchokoza. Ikawa siku moja akasofika, akashindwa hata kula.
Mume wake akamuuliza, kwa nini hauli mke wangu Ana? Kwani mimi mmoja nikupendavyo si bora kuliko watoto 10? Mungu atusaidie sana. Kumbe Ana ijapokuwa kwamba alipewa na mume wake fungo mara mbili ya zaidi ya jinsi alikuwa anapewa Penina, lakini aliona ya kwamba ile jaribu ndio inamsonga. Ile kupewa ile fungo, ile mali alikuwa nayo ilikuwa kwake si kitu, kwa sababu kulikuwa na neno ambalo lilikuwa limekaa hajakaa vizuri. Basi Penina akaendelea vile vile kumchokoza, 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 kumchokoza. Alipoendelea kuchokoza hivyo, mara akafanya nini? Akakuwa na moyo wa ushujaa na akachukua azimio, akachukua decision ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake, wala hakuzungumza na mtu yoyote. Akazungumza ndani ya moyo wake ya kwamba, e Bwana wa majeshi, ikiwa kwamba utamkumbuka mjakazi wako, umpe mtoto mume, mimi mjakazi wako nitamchukua ule mtoto na kumweka na kumpa Bwana, na atakaa na Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hutapita kichwani mwake. Mungu atusaidie sana. Basi Ana akachukua hiyo decision. Ana akachukua hiyo decision, akachukua azimio ya kutafuta uso wa Mungu. Vile vile watu wengi wanapitia majaribu, watu wengi wanapitia shida, watu wengi wanapitia magonjwa, lakini niwaambieni ya kwamba hayo magonjwa haiko magonjwa kuwaua, na hizo shida ambazo mnapitia, hizo shida sio shida za milele. Mungu tu peke yake ndio wa milele. Mungu peke yake ndugu yangu, Mungu peke yake dada yangu ndio wa milele. Kumbe tumtafute uso wa Mungu. Je, huyu Penina alipokwenda hekaluni akajimimina mbele za Mungu, akamimina moyo wake mbele za Mungu, akaanza kuzungumuza, akaanza kumwambia Mungu moyoni mwake, huku akilia, huku akilia. Ilifikiria mpaka kuhani wa Mungu Eli, nabii wa Mungu Eli alikuwako pale, akaona jinsi Ana alikuwa anazungumza zungumza kwa hali ya huzuni na midomo yake. Alimwendea Hana. Ukisoma kitabu, ukisoma hapo hapo kwenye chapter hiyo huko chini, kama unapata muda, anasema ya kwamba Eli akamwambia, e mwanamke, mpaka lini utaacha kunywa mvinyo? Utaacha kulewa mvinyo? Ana akamwambia, sivyo, sivyo bwana wangu, mjakazi wako ana uchungu, ana uchungu moyoni mwake akimlilia Bwana. Unaona, Eli akamwambia ya kwamba uende kwa amani na Bwana akutendee kama moyo wako unavyokusudia. Mungu atusaidie sana. Eli akamwambia, hivyo ndivyo na mimi nawaambia watu wangu walioitwa kwa jina langu, nawaambieni ya kwamba Mungu peke yake ndiye wa milele. Hiyo jaribu ambayo uko nayo, hiyo jaribu ambayo unapitia, hayo magonjwa na changamoto mbalimbali ambazo unapitia kimaisha, hivyo sivyo vya milele. Mungu peke yake ndio wa milele. Wewe tu uwe na moyo wa ushuhuda kama alivyozungumza na Joshua kwenye kitabu chake cha Joshua cha chapter nini sura 1 na mstari wa 9, eti uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa, mtafute Mungu tu, umche Bwana tu, na ninaamini ya kwamba hiyo jaribu itakoma, hizo changamoto zitakoma. Hizo changamoto, dada yangu, usikatae kumwabudu Mungu, usikatae kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu, endelea kwenda kanisani, na ninaamini ya kwamba wakati utakapofika hizo jaribu zitafanya nini? Zitakwisha, sizo za milele. Hapana, Mungu peke yake ndio wa milele. Wewe umche Bwana, jitenge na mabaya, jitenge na maovu, usilipe kisasi juu ya kisasi, usifanye vita juu ya vita. Wewe ujitenge na mabaya, endelea kumcha Bwana, na ninaamini ya kwamba itapofika wakati wa Mungu, Mungu atakukumbuka kama vile alivyokumbuka Ana.
Hapana kujitenga na kanisa, hapana kujitenga na neno la Mungu, hapana kujitenga na kumwabudu Mungu. Mungu peke yake tu ndio wa milele. Hilo jaribu sio la milele. Wewe tafuta kanisa la ambalo wanamuomba Mungu wa kweli, wewe endelea kumwabudu Mungu. Ninaamini ya kwamba wakati utakapofika Mungu atakutendea, Mungu atakukumbuka kama vile alivyokumbuka Ana huko Shilo. Vile vile ninawaombea Mungu wote ambao tunakusanyika nao kwenye kituo cha huduma za Injili, ya kwamba Mungu akumbuke kila yote ambaye ana shida, kila yote ambaye anapitia changamoto, kila yote ambaye ni mgonjwa, kila yote ambaye iko na mahitaji, Mungu amkumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Tena karibu nyote kwenye kituo cha huduma za Injili ama Evangelical Station Ministries hapa mjini Pretoria. Mungu awabariki. Basi kwa hiyo mama, nashukuru na kutakia kila laheri, na Mungu akubariki sana na akutendee wepesi.
Ndio.
Usiache kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Mungu peke yake ndiye wa milele, jaribu silo la milele. Amen.
Amen.
Asante, asante.
Nashukuru Pastor.